Bwana, mambo yamezidi kuwa magumu kwa upande wa Master J baada ya jana kufanyiwa interview kuweza kuzungumza maoni yake kwa kile ambacho yeye anakiamini kupitia muziki wa Tanzania. Sasa aliulizwa jana swali akajibu kwamba Alikiba ni msanii mbana pua. Sasa hapa Alikiba akaja akamchana kwamba umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili yanaweza unayaweka hadharani. Unataka tujisikiaje? Vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliotengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza. Sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. So yeye Alikiba ameamua kumwambia hivi Master J. So hata kwa Mwijaku na alianza kuposti Mwijaku. Ngoja tuingie kwa Mwijaku sasa. Mwijaku aliposti kwenye page yake. Mwijaku akaandika kwamba kumbe Master J ni upinde kitambo, hadi dada zake walimtenga, ndio maana akauza nyumba ya urisi amhonge mtu fulani. Haya leo tutakupima UTI.